Hey, mimi naitwa Ibrahim Nuhu Radi. Hii ni Swahili Short Stories. Kama wewe ni mpenzi wa muziki wa sokusi, basi huweza kosa lifahamu jina la nguli wa muziki huo aitwaye Werrason au the King of the Forest, Igwe of the Jungle, wengine humuita ya Ngiama. Kwa sisi tuliozaliwa karne ya 19 tunamfahamu vizuri sana bwana huyu. Katika kipindi chake aliteka mashabiki wengi barani Afrika na duniani kwa ujumla. Hadi kupitia interview ya CNN alitambulika kama mfalme wa muziki wa Afrika kwa mwaka 2006. Kwa jina lake la kuzaliwa anaitwa Noel Ngiama Makanda, mtoto wa Theo Musoko na Albertine Mukala. Alizaliwa mwaka 1965 katika sikukuu ya Christmas huko Moliembo, kijiji kilichopo magharibi mwa demokrasia ya Kongo, mjini Kikwit katika wilaya ya Kwilu. Werrason amezaliwa katika familia yenye watoto wanne, yeye akiwa watatu kuzaliwa. Ameanza kujifunza muziki akiwa bado mdogo kabisa. Waswahili tunasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Basi Werrason akiwa na umri wa miaka 8 akaanza kujihusisha na kuimba kwaya katika kanisa la Protestant huko Sebenzo, Kinshasa. Lakini pia Werrason hakuwa mwimbaji tu, alikuwa anapenda sana masuala ya ndondi. Basi katika umri wake huo mdogo alijihusisha sana na masuala ya martial arts, na akiwa na umri wa miaka 12 akaibuka mshindi katika moja ya shindano kubwa, na tokea hapo likazaliwa jina jipya, watu wakamuita Tarzan, mfalme wa msitu. Werrason anatambulika kwa tabia ya kuchukua wanamuziki wenye elimu, kama yeye mwenyewe ana degree ya uhasibu, na hata waasisi wenzake wa Wenge Musica ya mwanzoni pia walikuwa ni wasomi kama Didier Masela, Dominguez, Blaise Bula, Alain Makaba na wengine walikuwa marafiki zake wa chuoni. Hata JB Mpiana alipofeli masomo yake ya chuoni, Werrason alimtaka arudie. Werrason ni mmoja kati ya watu wachache ambao ni waasisi wa group la Celio Star lililoanzishwa mnamo mwaka 1978 na ulipofika mwaka 1981 likaja kubadilishwa jina na kuitwa Wenge Musica huko manispaa ya Bandalungwa jijini Kinshasa. Waasisi wa Celio Star walikuwa akina Aime Mbwanga, Didier Masela, Papi Sanji, Machiero Kifaya, Kidia Brown, Jean Bokusi pamoja na Werrason. Katika kundi hilo Werrason alianza kama mpiga ngoma. Katika kipindi hicho cha miaka ya 90, kundi la Wenge Musica likaachia albamu yao ya kwanza iliyowafanya watambulike na mashabiki wengi sana, waimbaji wakiwa akina JB Mpiana, Werrason, Lukoko Bulambemba, Blaise Bula, Adolf na Alain Mpela. Na kwa kipindi hicho Werrason ndio alikuwa mkurugenzi wa kundi hilo, ambapo pia alihusika katika masuala ya kifedha kwenye kundi la Wenge Musica. Ulipofika mwaka 1997, Wenge Musica likagawanyika na Werrason akawa ndiye kiongozi wa grupu hilo akiliita Wenge Musica Maison Mère, yaani Wenge Musica nyumba kuu, akiwa sambamba na Didier Masela, Dolph Dominguez pamoja na Ferre Gola. Werrason ana sifa moja kuu ya ukuzaji wa vipaji, mfano kikosi cha vijana chipukizi wakiongozwa na kijana machachari aitwaye Ferre Gola na akina Bill Clinton, Sege Mubala, Ali Mbonda, Kakol Mulopwe na kadhalika. Mwaka 1998 Werrason na grupu lake wakatoa albamu yao ya kwanza iliyopewa jina la Force de Intervention Rapid, na wimbo uitwao Santo Switzerland ukateuliwa kwa wimbo bora wa mwaka na waandishi wa habari jijini Kinshasa. Mwaka 1999 ikatolewa albamu ya Solola Bien iliyopewa tuzo ya Gold Disc mnamo mwaka 2002 kwenye tamasha la Zenith de Paris. Werrason ni mwanamuziki wa pili kutumbuiza kwenye ukumbi maarufu wa Bercy jijini Paris mnamo mwaka 2000 katika Septemba ya tarehe 16, wa kwanza akiwa Koffi Olomide. Werrason kaingia kwenye historia jijini Paris kama mwanamuziki wa kwanza barani Afrika kujaza ukumbi kwa mfululizo wa siku mbili zilizofuatana kwenye ukumbi wa Zenith. Akapachikwa jina la Deux Babots, wakimaanisha mtu aliyejaza ukumbi kwa siku mbili mfululizo. Inasemekana kabla ya Werrason kuunda kundi la Wenge Musica Maison Mère, alikuwa akifikiria kuacha muziki baada ya kutengana na akina JB Mpiana, lakini Koffi Olomide ndiye aliyempa moyo na kumlazimisha hadi kuendelea na muziki.
Kupitia albamu yake ya Kimpumpa alishinda tuzo mbili za Kora, akishinda tuzo ya msanii bora wa Afrika na albamu kali zaidi ya Afrika ya Kati. Tokea mwaka 2000, Werrason anamiliki shirika liitwalo Werrason Foundation ambalo hutoa misaada zaidi kwa watoto yatima na takriban watoto 400 hushughulikiwa kwa misaada mbalimbali. Na kwa sababu hiyo Werrason akapendwa sana na watu, hasa watu wa hali ya chini huko jijini Kinshasa. Shirika lake hilo pia hutoa misaada kwa wanawake wajane, wahanga wa vita, pia hujikita katika kuwajulia hali wagonjwa mahospitalini na kadhalika. Ulipofika mwaka 2001 akaongelewa hadi na Papa John Paul wa pili. Naye Werrason akajikita katika kampeni ya kupinga ndoa za udogoni, unyanyasaji na ubaguzi pamoja na maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi. Pia akawa kipaumbele katika kuhamasisha na kusaidia watoto wa kike kupelekwa shuleni. Ndio maana akatukuzwa na Umoja wa Mataifa na kupewa tuzo ya balozi wa amani. Werrason aliwahi kushinda tuzo ya Kora akiwa anashindana na Koffi Olomide kuwania tuzo ya mwanamuziki bora wa Afrika ya Kati, na pia aliwahi kuwa mgombea katika wilaya yake ya Kikwit, lakini hakufanikiwa kwa sababu ya kuwa mwanachama wa chama cha Kabila. Kiujumla, Werrason ana tuzo nyingi sana na hizi ni baadhi alizowahi kushinda. Akiwa na Wenge Musica ya mwanzoni, waliwahi kushinda tuzo ya kundi bora nchini Kongo kwa mwaka 1988, 1990 na mwaka 1996. Mwaka 1993 Werrason na Wenge Musica walipewa tuzo ya wimbo bora wa mwaka, na mwaka 1998 baada ya kutengana na akina JB Mpiana, wimbo wake wa Shantu Switzerland ukateuliwa kuwa wimbo bora wa mwaka. Mwaka 1999 Werrason akateuliwa kinara wa muziki nchini Kongo. Pia mwaka 2015 alishinda tuzo ya Kunde kama mwanamuziki bora zaidi barani Afrika, ambayo pia aliwahi kuipata mwaka 2001. Hizi ni baadhi ya tuzo na sio zote alizotunukiwa legend wa muziki barani Afrika, Igwe of the Jungle, Werrason. Ukiachana na Koffi Olomide, pia Werrason ni mwanamuziki mwenye mafanikio makubwa sana nchini Kongo na barani Afrika kwa ujumla. Kwa leo naishia hapa. Usisahau kusubscribe katika chaneli hii kwa makala za wasifu wa wanamuziki mbalimbali barani Afrika na duniani kwa ujumla. Ulikuwa na mimi Ibrahim Nuhu, asante kwa kunisikiliza.